Spika wa zamani Job Ndugai amesema kumekuwa na maoni wabunge wapimwe afya ya akili kabla ya kwenda kuomba ridhaa ya kuwakilisha wananchi bungeni, akieleza kuwa jambo hilo ni la kuachia wananchi ili kuona kama lina umuhimu. Spika wa zamani wa bunge Job Ndugai amesema kumekuwa na maoni wabunge wapimwe afya ya akili kabla ya kwenda kuomba ridhaa ya kuwawakilisha wananchi bungeni, akieleza kuwa jambo hilo ni la kuachia wananchi ili kuona kama lina muhimu ama la. Ndugai amesema hayo siku ya jana Jumatatu Oktoba 10, 2022 katika hospitali ya Mirembe aliposhiriki maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani. Hata kule bungeni wakati fulani panatolewa wito kwamba wabunge wapimwe akili waende Mirembe kwanza kabla ya kupata clearance. Tunapojaza fomu zile za kuomba ubunge tujaze fomu kisha tuje Mirembe tupimwe, na katikati ya muhula tuje tena tupimwe, ili ni pamoja na madiwani na viongozi wengine wa kuchaguliwa. Sijui kama jambo hilo ni la muhimu sana ama sio muhimu, lakini kuna wengine wanasingiziaga sana jambo hilo, lakini hilo ni la wananchi, tuwaachie wananchi. Ni kuonesha tu kwamba kama kuna mtu ana tatizo aweze kupata tiba. Nia siyo kumbagua mtu, nia ni kuona kama tatizo lipo ili mtu aweze kupata huduma inayostahili, kwa sababu madhara ya afya ya akili ni makubwa sana, amesema Job Ndugai. Ndugai ameeleza dawa ya kulevya zimesababisha wagonjwa wengi wa afya ya akili wanaosababisha maovu mbalimbali kwenye jamii pamoja na wanafunzi kuwa watoro shuleni, huku akitoa wito kwa wanafunzi kujiepusha na matumizi ya dawa hizo. Tukiachana na Spika Job Ndugai, moja kwa moja tunakwenda katika sekta hii ya haya hapa madawa ya kulevya yanafahamika kwa jina la mirungi. Nakwambia mirungi sasa yasafirishwa mchana pamoja na magenge yameundwa. Pia nakwambia jijini Dar es Salaam biashara ya mirungi mkoa wa Kilimanjaro umekithiri, huku ikisafirishwa mchana wazi wazi kwa pikipiki. Baadhi ya wasafirishaji wakubwa wa mihadarati hiyo wameunda magenge ya kihalifu ambayo hujihami kwa mapanga kutumia pikipiki kusafirisha mirungi kwa mwendo wa kasi kutoka mpaka wa Kenya katikati ya mji wa Moshi. Waandishi wa gazeti la Wananchi waliorejea jijini Dar es Salaam kutokea Moshi walipokwenda kuchunguza biashara hiyo kwa siri, walibaini magenge hayo yanapita na mafurushi ya mirungi hadi barabara kuu ya Moshi Himo. Hata hivyo, wananchi wanayotupia lawama makundi matatu kugeuza biashara hiyo kama mradi wa kujiingizia fedha, na hao ni baadhi ya viongozi wa vijiji na vitongoji, wenye viti wa serikali za mitaa na mgambo wa maeneo husika. Mbali na kundi hilo, baadhi ya askari polisi wasio waaminifu wanaokuwa kwenye magari ya doria na wale wa kitengo cha intelijensia wanadaiwa kuonekana wakiwakamata wahalifu, lakini ndani ya muda mfupi huwaachia. Mirungi hiyo ambayo ni biashara inayowapa utajiri baadhi ya wafanyabiashara imekuwa ikiingizwa nchini kutoka Kenya kupitia maeneo ya Kitobo, Madarasani, Tarakea na Mnoa na kusafirishwa hadi Moshi, Arusha, Babati na mikoa mingine. Njia wanazotumia baada ya shehena kuvushwa katika mpaka ni Taveta hadi barabara ya soko la Lori, kijiji cha Ngasini hadi Kahe wilaya ya Moshi vijijini, na baadhi husafirishwa kwenda Moshi mjini kupitia Pasua na Bomambuzi. Pikipiki nyingine hupita barabara kuu ya Himo Moshi hadi eneo la Miwaleni, pia huingia barabara ya Vumbi na kutokea barabara iliyopo jirani na kanisa la Efatha KDC kabla ya kutawanyika kwenda Moshi mjini na nyingine Kibororoni.
Shehena hizo huhifadhiwa katika nyumba za baadhi ya wasafirishaji wanaojulikana kwa majina na kufungwa katika vifurushi vidogo vidogo. Pia pikipiki hizo zimekuwa zikiingiza shehena hizo katika nyumba za wauza vifurushi maeneo ya mtaa wa chini, kata ya Bondeni, Njoro, Kiusa, Korongoni, Boma Mbuzi, Pasua, KDC, Komboni, Kiboroni, Soweto, Kibosho na Karanga. Wananchi wa mitaa hiyo wamefichua mazito. Timu ya waandishi kutoka jijini Dar es Salaam iliyopiga kambi eneo la Himo Moshi mjini, zilielezwa baadhi ya polisi, mgambo na viongozi wa vijiji na mitaa kama wangetimiza wajibu wao, biashara hiyo ingetokomezwa kabisa. Hizi pikipiki mnaoziona zimepita hapa spidi kasi, ziko ngapi? Si ziko karibia 10, zinafukuzana. Ina maana viongozi wa vijiji hawazioni, polisi hawazioni, mgambo hawazioni, huko zinapokwenda hawaonekani, alihoji mwandishi mwananchi mmoja. RC Kilimanjaro Nurdin Babu, DC mkuu wa wilaya na viongozi wetu wa jeshi la polisi kuanzia RPC, kamanda na watu wa TC usalama wa taifa wanafanya kazi kubwa sana, lakini wanaangushwa na huku chini, alieleza mwananchi huyo. Hebu tuulizane, nyinyi mmetoka Dar es Salaam mkaja Moshi na mnaona mirungi inasafirishwa mchana kweupe. Sasa kazi ya kile kitengo cha intelijensia cha polisi kinafanya kazi gani kama hawawezi kujua mirungi inaingia wapi? Alihoji mwenyekiti wa kijiji kimoja ambaye hakutaka kutajwa jina kwa sababu ya kiusalama. Alidai baadhi ya polisi wanaunganishwa kwa kuwa wanatoa taarifa, lakini gari linapokwenda wanamalizana nao, wanaondoka bila kuwakamata. Sasa hivi wala sijihangaishi tena kuwapigia simu, maana unakuwa kama unawatengenezea watu ulaji tu. Bora tungeendelea na majukumu mengine. Tunaweza kumlaumu RPC CUDC, lakini ukweli ni kwamba tatizo liko hapo, alidai mwenyekiti huyo. RPC na RC wametoa msimamo. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu alisema kwa mujibu wa sheria za nchi, mirungi ni moja dawa za kulevya. Aliwataka wanaofanya biashara hiyo kuacha na kutafuta biashara nyingine halali ya kufanya. Nataka kutoa rai kwa wananchi wa Kilimanjaro kuheshimu sheria za nchi kwa sababu zinakataza swala zima la mirungi. Yeyote atakayekamatwa atachukuliwa hatua za kisheria, alionya Babu. Naomba waache biashara hii haramu mara moja, watafute biashara nyingine za kufanya. Mbona Kilimanjaro biashara zipo nyingi? Tuna ndizi, tuna kahawa, parachichi, viazi, mboga. Hizi zote ni biashara halali, wanaweza kuzifanya na kujiingizia kipato. Akizungumza kwa njia ya simu kuhusu malalamiko ya wananchi kwa jeshi hilo, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Ramadhani Kingai amesema, nashukuru kwa taarifa hizo, nitazifanyia kazi, wacha niwasiliane na watu wangu walioko huko. Tukiachana na taarifa hiyo, tunamalizana na hii taarifa, wanakuambia kijana 10 wadaiwa kumkata mtu mapanga na kumpora shilingi 10,000 tu huko Shinyanga. Kuna kijana anafahamika kwa jina la Baraka Mayala mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa manispaa ya Shinyanga, amenusurika kifo baada ya kukatwa mapanga wakati akitoka harusini na kuporwa shilingi 10,000 tu. Tukio hilo limetokea Oktoba 7, 2022 ambapo katika maelezo yake Mayala amesema watu hao ambao hawafahamu walikuwa na zaidi ya shilingi walikuwa zaidi ya 10 alipokuwa anatoka harusini, watu hao walimvamia na kuanza kumkagua kwenye mifuko wakati akijitetea ndipo wakaanza kumshambulia kwa mapanga na wamenikata kichwani mara mbili, na nilipotaka kukimbia walinikata katika miguu yangu, na nilipokaa Nilipotaka kutambaa kwa mikono walinikata mikononi, kisha wakachukua shilingi 10,000 na simu ya mkononi wakakimbia. Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoani Shinyanga Dr. Kambi Buteta amethibitisha kumpokea kijana huyo hospitalini hapo na anaendelea kumpatia matibabu. Kaimu kamanda wa polisi mkoani Shinyanga Jackson Mwakagonda amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kubainisha kuwa upelelezi unaendelea kuwabaini wahusika hao.